Emergency preparedness. Is it pandemic preparedness? Yani the way tunavyoenda sasa hivi, dunia ya sasa hivi inavyoonekana, haya magonjwa majanga yatakuwa yanakuja sana. Sijui ndio hayo mabadiliko ya dunia, sijui ni vidude gani. Kwa hiyo WHO sasa hivi anatusisitiza kila mtu ajiandae na majanga, pandemic preparedness. Kwa hiyo sasa tunaamini pia sasa Dr. Rashid na ma DMO, msibadilishe hawa watu. Maana leo tumewatrain, tunatrain kwa siku 4, unasikia baada ya siku 2 kabadilishwa, kapelekwa wapi, especially IDSR focal person. Msibadilishe ovyo ovyo. Kama mnabadilisha basi kuwe na sababu maalum. Kwa hiyo lazima tujiandae. Lakini kubwa tumeona Uganda kuna mgonjwa mmoja ameambukiza how many, the one who went to see the traditional healers, he infected how many people? 12. Uganda kuna mgonjwa tena alikuwa ni contact, yani amekutana na wagonjwa, amewekwa kwenye quarantine, akaondoka akaenda kwa mganga wa kienyeji, ameambukiza watu 12. Kwa hiyo mafunzo haya tumejipanga kama Wizara ya Afya kutoa mafunzo kwa waganga wa kienyeji. Sijui kama tutawaweza wote hao, lakini angalau waganga wa kienyeji hususan Kagera, Geita, Mara, Kigoma. Dar es Salaam siamini kama watu wengi wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Kwa Dar es Salaam tutataka wanaendaga? Hakuna Dar es Salaam, ni kule labda mikoa ya vijijini. Sawa, basi pia ndio hiyo. Kwa hiyo tutapeleka pia, bahati nzuri wadau wetu WHO, USAID wako tayari. Kwa hiyo tutatoa mafunzo kwa waganga kienyeji pia wale muhimu, lakini pia tutatoa mafunzo kwa pharmacy. Unajua kuna tendency mtu akijisikia anaumwa anaenda duka la dawa kununua dawa, tayari labda ana maambukizi. Kwa hiyo pia tuta identify zile pharmacy, maduka ya dawa makubwa, angalau tumtrain mtu mmoja ili atapeleka ujuzi kwa watu wake. Lakini eneo jingine pia tunataka kutoa mafunzo kwa viongozi wa dini. Narudia hapa WHO kwa sababu I'll come back once again, I'll come back to you with my request. Lakini pia tunaamini wadau wetu watatunga mkono. Ni wahakikishie kwamba sambamba na mafunzo na motisha, tutahakikisha pia upatikanaji wa vifaa kinga, na nimefurahishwa sana na Médecins Sans Frontières kwamba MSF tayari mna PPE na mko tayari kuunga mkono mkoa wa Dar es Salaam endapo tutapata wagonjwa. Kwa hiyo thank you very much Médecins Sans Frontières for your willingness to support the Dar es Salaam region with personal protective equipment.